Will be vicious and will be merciless.
Kama mtu anaua mtu mwalimu, anaua askari, huyo mtu basi ako tayari kupigana na askari.
Hao wakora rais ameanza kuangamiza at a very high note.
Niliwaambia wakora na wafisadi na wezi, mambo yao ni matatu, hakuna ingine ya kuongezea.
Saa hii kuna mmoja atie kwa sababu ameogopa askari wengi Kerio Valley akaenda kuua mwalimu pale Baringo.
Haiwezi kuwa wakora wanajificha kuua askari, wanaua walimu, wanaua watoto, wanaua wananchi, alafu ati Kenya iko sawa.
Government is starting conflict by making leaders record statements. For what reason? Hiyo mimi naambia serikali, you cannot get peace through this way. Na mimi naambia waziri ndugu yangu ambaye tumekaa naye sana, Mheshimiwa Kindiki, this is not how you get peace, my brother.
Tusipopata amani wakati huu ambayo rais anasikia lugha tatu ya jamii ambayo inasozana, tusipopata amani wakati huu, hakuna siku nyingine tutapata amani.
Sisi wale tunapenda amani tupewe zawadi, sio tulete kotini.
Mambo yao ni matatu, hakuna ingine ya kuongezea. Ama mnataka nicheze dance na hii watu? Ati tukule misa na hawa watu? Hapana.
How can a government be in power for now close to 2 years and there is no single thing you can point to?
Wewe nani? Wacha kuniharakisha.
There is no single thing you can say that the Ruto administration has done.
Wewe unaniharakisha kwani umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi?
Hawa jamaa sisi tunawaambia, for as long as we get the IEBC right, I can assure you hawa watu wanaenda nyumbani. Walete Ndindi, walete Waiguru ama walete nani. Wanaenda wapi? Nyumbani.
Na nimeona macho yangu sio ati mimi si kipofu.
Hata mambo yale President Kibaki alikuwa amefanya akatengeneza vizuri mambo ya masomo. Kila mtu wa kawaida akaweza kusomesha mtoto. Sasa inakuwa ngumu kusomesha mtoto siku hizi kwa sababu tunaendelea kuongezewa mizigo juu ya mizigo ingine.
Si mambo ni kala kala. Kala kala wacha.
Huko Western City tumesema mambo ni matatu. Ya kwanza, Zakayo ashukishe ushuru. Ya pili, Zakayo akishindwa afanye nini? Ashuke. Na Zakayo akishindwa kushuka tufanyeje? Tukate miti. Wangapi wanasema tukate miti Zakayo aanguke?
Mtu anastaafu mwezi ujao na unamtoa kodi kusema aende akajenge nyumba. Hiyo ni udanganyifu wa hali ya juu.
Wale watu watapinga hiyo mradi wa affordable housing, mambo ni mangapi? Vile unatuletea mijadala pale kwa bunge, tunakupitishia.
Muharakishe hiyo sheria kesho. Mimi nataka kusign next week. Hawa vijana waendelee kazini.
Viongozi wakilumbana lumbana kila wakati tunaumiza wananchi wa kawaida.
Wabukusu wakipita huko, Wamaragoli napita pande hii, Watiriki napita huko, Waidao napita pande hiyo. Sasa hiyo ndio hamwendaki mbali.
Hapa kuna watu sisi tumewasupport kama jamii ya Wakamba miaka mingi, na wako na audacity ya kusimama wanasema ati Mkamba ni nini, ati Mkamba ni nini. Hiyo madharau mtawacha.
Wakati wa kutangaza Kalonzo ni sasa. Hakuna story nyingine.
Mimi sijasema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono.
Anatetemeka, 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 anatetemeka.
You should not pressurize Raila to tell you that you are the one who is going to take over. No. Just talk to people. Come even here.
Maneno ya kuona Wakamba kama ni ghasia, tuko na nyinyi. Hawezi kusema ati Mkamba ni nini, Mkamba ni nini.
It is completely out of order for leaders within our coalition to continually blackmail Raila Amolo Odinga and the ODM party.
Sisi hatutaki kuchukuliwa na madharau na mtu. Na wacha nikwambie, sifichi sasa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambia Raila akuje nyuma yako.
If you force Raila to tell our people that they should elect you or they should nominate you to be their presidential candidate, without talking to them, without convincing them, they will not vote for you.
Everywhere Raila goes outside Luoland, you find people putting him in small corners and in small rooms that Raila should live for them.
This time, support His Excellency Kalonzo Musyoka. And I'm
Come out and compete. Let Raila also be in the ballot.
Hii chama ya Wiper sio chama ya Ukambani peke yake. Hii ni chama ya nchi mzima.
Raila is not expired. Raila is still strong. If Oburu, his brother, is this strong, then how about Raila, just a child who was born yesterday?
You find a case is taking 3 years. For us as investigators, it took us half a day to check with Kenya National Examination Council that your certificate was fake. But by the time we prepare the file to the DPP, it goes to court. It takes years for it to get concluded.
The highest institution with forged certificate is the Ministry of Interior. But more so because also it has the highest number of employees. The other institution is the Geothermal and Development Corporation. That's at a parastatal under the Ministry of Energy. And the third one, which should put a worry in all your faces, is Kenyatta National Hospital. This is a health institution. And the fourth one with the highest number of forgeries is Moi Teaching and Referral Hospital. This is another health institution. Those bear the greatest, greatest responsibility in the number of forgeries.